Habari ya wakati huu, ni wakati mwingine tena tunakutana katika Chekeche. Karibu sana. Wiki hii moja ya vitu ambavyo vinajitokeza ni kule nchini Marekani, nchi ambayo inatarajia kufanya uchaguzi wake mkuu Novemba 4 mwaka huu, na ni uchaguzi ambao unatazamwa kwamba utakuwa ni wa ushindani wa aina yake, kutokana na kwamba wachambuzi mbalimbali huko nchini Marekani wanaona kwamba uchaguzi huu unawakutanisha mafahari wawili kutoka vyama viwili vikubwa vya Republican na Democratic. Mgombea wa chama tawala cha hivi sasa huko nchini Marekani cha Republican, ambaye pia ndiye rais wa nchi hiyo, Donald Trump, anakabiliana na ushindani kutoka kwa mgombea wa Democratic Joe Biden, ambaye kwa wakati wa utawala uliopita wa Barack Obama yeye alikuwa makamu wa rais kwa miaka 8. Kura za maoni ambazo zimefanyiwa utafiti hadi katika majimbo mbalimbali huko nchini Marekani zinaonyesha kwamba Joe Biden wa Democratic anaongoza katika sura ya kuamua mshindi ambazo zinahitajika kura 270 hivi. Wakati uchaguzi huo ukingojewa kwa hamu na kuelekea hiyo Novemba 4 mwaka huu, kuna masuala kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakiibuka na yakionekana kwamba yatachukua nafasi yake katika kipindi hiki cha uchaguzi wa nchini Marekani. Masuala hayo baadhi yake ni matendo ya polisi kuripotiwa na kuonekana wakifanya matukio ambayo yanatafsiriwa ni ubaguzi wa rangi dhidi ya watu wenye asili ya Afrika, lakini pia kuna suala la ugonjwa wa COVID-19 ambao bado unaendelea kuisumbua Marekani, na taarifa zikisema unaua takriban wa Marekani 1000 kila siku, lakini pia kuna hali inayotazamiwa ya kuporomoka kwa uchumi wa nchi hiyo. Hayo yote yanabeba mjadala na kutuweka hapa katika Chekeche, wasaa kuangalia habari ambazo zinapata msukumo na vichwa vya habari kimataifa, na wiki hii tukiangalia Marekani na uchaguzi mkuu. Mimi ni Remo Nyamwihula, sitakuwa hapa peke yangu, ninaye Godwin Gondwe ambaye ni mchambuzi wetu wa masuala ya siasa na masuala ya diplomasia, lakini pia kimataifa. Karibu sana Godwin.
Asante.
Na tunafurahi kuwa nawe.
Nashukuru.
Lakini kwa sababu pia tunaiangalia Marekani, tumemwalika hapa Mubelwa Bandio ambaye tutaungana naye pia kwa njia ya Skype akiwa kule nchini Marekani. Mubelwa, bila shaka pia unatupata kutoka Marekani.
Nasikia vizuri sana, asante sana.
Kwa Jumamosi hii tunavyozungumza nawe, hali iko vipi? Kwa maana tumeona mara kadhaa maandamano yanajitokeza, vurugu zinajitokeza pia kati ya polisi na wananchi, na kubwa ya vitu ambavyo vinajitokeza ni hili ambalo linaonekana polisi kuwa na misuguano na watu wenye asili ya Afrika. Kwa sasa hali iko vipi kwa Jumamosi hii?
Inategemea na mahali ulipo, kulingana na sehemu ulipo. Kwa mfano, kwa sisi ambao tuko maeneo ya Washington DC hapa, kubwa zaidi ni maandamano yale ya miaka 57 tangu ile speech ya Have a Dream ya Martin Luther King, lakini pia haya yote yanajumuisha kuhusiana na vifo na ubaguzi wa rangi na yote ambayo yameendelea katika jamii ya watu weusi, Black Lives Matters, hasa ukizingatia kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ni ile anasema kwamba get your knees off our neck, kwa maana kwamba ondoa goti lako katika shingo zetu, na hili goti inamaanisha mambo mengi katika unyanyasaji. Lakini ukienda kwenye sehemu kama Minneapolis kule Minnesota, bado wanakumbuka masuala ya George Floyd, hayakuwahi kuisha, kisha akaingia Jacob Blake. Ukienda katika majimbo mbalimbali yote unakuta kuna aina fulani ya vuguvugu la kutaka mabadiliko ama kupinga ubaguzi wa rangi ama kunyanyaswa kwa mtu mweusi. Haya yanaendelea, lakini ni katika viwango tofauti, katika sehemu tofauti, si kila sehemu ambao ni vurugu kama ambavyo baadhi ya watu wamekuwa wakidhania.
Wakati hayo Bandio yanajitokeza katika maeneo mbalimbali huko Marekani, nini kinachotazamwa na Wamarekani wenyewe, kwa maana ya kwamba hii tafsiri ya wenzao kuonekana wananyanyasika kutokana na asili yao, wanafikiri kwamba kuna suluhu inaweza kupatikana ama itakuwa ni hali hii inayojitokeza kila siku, watu wanaingia mtaani, baada ya muda tena wanasikia tukio lingine linatokea kama hilo?
Nafikiri wamefika wakati sasa wanatambua kwamba suluhu inatakiwa ipatikane, lakini suluhu, hakuna anayeamini kwamba suluhu itakuwa ni ya kitu cha muda mfupi. Kumbuke kwamba suluhu haitokani na tamko la rais pale juu, la hasha. Suluhu inatokana na mfumo mzima, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kimetokea kwa miaka mingi sana. Nilikuwa nikisema Marekani imepata katiba yake ya kwanza nafikiri kwa mwaka 1789 kama sikosei, lakini katika kipindi chote hicho katiba haikuwahi kuwa na mtu mweusi katika fikra zake, haikuwahi kumfikiria mtu mweusi kama sehemu ya jamii ya Kimarekani, achilia mbali kumfikiria kama mtu, kwa sababu kipindi kile alikuwa ni kama mtumwa tu, na ndivyo alivyokuwa akichukuliwa. Yamefanyika mabadiliko kadhaa, lakini nazungumza mpaka miaka ya 60, 1960, ndio kidogo kukaanza kuwa na vuguvugu la kutaka kumpa mtu mweusi haki zake, ikiwa ni pamoja na haki ya kupiga kura na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna miaka mia kadhaa huko nyuma ambayo katiba na mfumo mzima ulikuwa haumtambui mtu mweusi. Sasa hivi kinachotakiwa kufanyika ni kwamba lazima mabadiliko yaingie katika system, na ndio maana watu hata mambo ya kwenda ku maandamano na kila kitu yote yanaamsha hisia, yanaweka umoja ili watu wapate kuingia katika mfumo, ikiwa ni pamoja na upigaji wa kura, kuwa na watu weusi katika sehemu za kufanya maamuzi, na hivyo vitaweza kusaidia maoni sasa ya mtu mweusi yawe katika sehemu ya kufanya maamuzi, lakini pia mabadiliko ambayo yanaweza kufuata katika katiba. Kwa hiyo Tumaini lipo, lakini ni la mapigano ambayo hayastahili kuisha, lakini bado wapo watu ambao hawaamini katika hilo, bado watu ambao wanaamini kabisa kwamba wao ni daraja la kwanza, na tunao na tunaishi nao na tunawaona na tunashuhudia hayo.
Kwa hiyo Bandio, itoshe kusema kwamba kwa unachokisema tafsiri yake ni kwamba kwa uchaguzi huu wa Novemba mwaka huu nchini Marekani, ajenda ya mtu mweusi itakuwa inachukua nafasi yake kubwa.
Inachukua nafasi kubwa. Unajua, unapoona sasa hivi watu wanaanza kuamka, na hili niseme kwamba watu wasitegemee kwamba akichaguliwa Joe Biden akaingia Kamala Harris mambo yatabadilika kama alivyofikiri kuhusiana na Barack Obama. La hasha, kwa sababu kwa asilimia kubwa mabadiliko yanayomhusu mwananchi wa moja kwa moja yanatokea katika ngazi na wakati mwingine katika ngazi za chini. Sasa nini kinatokea sasa hivi tunavyoanza kuona kwamba watu wengi weusi wanaamua kuingia katika kinyang'anyiro, hiyo inawawezesha kuwa katika zile nafasi ambazo wanaweza wakachangia kufanya mabadiliko. Nitakupa mfano mmoja. Matukio ambayo yametokea hivi juzi hapa kwa Jacob Blake juma lililopita, amepigwa risasi kule Wisconsin. Katika majimbo mengi sana ni zile sehemu wanatakiwa askari anatakiwa au amevaa body camera. Kuna kamera ambayo lazima awe amevaa, na ile kamera inakuwa ina rekodi na hana uwezo wala haruhusiwi kuweza kufuta. Ile inatoa ukweli ama uhalisia wa tukio ambalo lilitokea. Tuliona baadhi ya watu ambao watu weusi ambao waliuawa, lakini baada ya kuuawa ripoti ya polisi ikawa ni tofauti kidogo ukilinganisha na uhalisia. Sasa kama watu weusi watakuwa katika sehemu ya kufanya maamuzi, ina maana watalazimisha mabadiliko kama hayo, na akilazimisha mabadiliko kama hayo yanaweza yakasaidia zaidi watu weusi, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba watu weusi wanaathirika zaidi na haya yanayotokea kwa polisi. Sasa wakiwepo wakilazimisha askari waweze kuvaa zile body cameras, ina maana itaanza kupunguza unyanyasaji wa aina moja ama nyingine. Kwa hiyo ni kweli kwamba tunapoelekea katika uchaguzi, watu wameanza kuamka na kutambua kwamba hebu tuanze kusukuma ajenda, sio tu yule ambaye anakwenda katika nafasi ya makamu wa rais, lakini hata katika maamuzi ya huku chini. Na ndio maana unaanza kuona watu wengi weusi sio tu wanaanza kuhamasika kugombea, lakini pia wanagombea, na upo uwezekano tukawa tunapata viti vingi zaidi ya vya watu weusi. Kwa hiyo kwa wakati huu sasa watakuwa ni sehemu ya kufanya maamuzi ambao wanaweza wakaweka vile ambavyo wao pia kama jamii ama jamii yao inahitaji.
Bandio, nitarejea kwako kama nilivyotambulisha kwenye kipindi hiki kwamba pia tunaye Godwin Gondwe ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa lakini pia masuala ya diplomasia na kimataifa. Tumemsikia Bandio hapa katika utangulizi huu akitupa picha halisi ya kule nchini Marekani walipo na namna ambavyo swala hili la vuguvugu la kupigania haki ya mtu mweusi linavyochukua nafasi yake pia kuelekea katika uchaguzi mkuu. Lakini inaonekana swala la kubadilisha akili za watu na mabadiliko haya kuona kwamba haki za mtu mweusi zinaheshimika nchini Marekani ni kama swala ambalo si la kuamka leo umelikuta.
Ni kweli tukiangalia vuguvugu la mabadiliko ambalo la watu weusi Marekani, historia yake kama alivyoelezea Bwana Bandio ni refu sana. Tangu zile struggle za awali kabisa za Back to Africa movement, zile historia ambazo tunaziona watu wakina Martin Luther King ambaye yeye aliamua kufanya tunaita non-violent struggle akiwa amekuwa anavutiwa na falsafa za Mahatma Gandhi za kuweza kutafuta haki kwa njia ya amani, lakini walikuwa na njia pia tofauti za watu weusi kutafuta haki zao. Tunaona watu kama Malcolm X, lakini vile vile kwa Afrika huko watu kina Frantz Fanon, wao walifikiria kwamba kutafuta haki kwa njia ya amani pia sio nzuri, kwa sababu madhila ya mtu mweupe au ukoloni au mzungu ambao aliyafanya kwa Mwafrika au kwa mtu mweusi hayakuwa kwa njia ya amani. Kwa hiyo ni lazima pia itumike njia ngumu katika kuhakikisha kwamba wanaiondoa hali hiyo. Kwa hiyo imekuwa ni vuguvugu la muda mrefu sana. Sasa matukio ambayo yanatokea sasa hivi nchini Marekani ni matukio ambayo sasa ile awareness au ule kutambua kwamba kuna haja ya kupaza sauti ya kukemea haya ni la msingi sana. Ni kweli kumbadilisha rais au kubadilisha kiongozi ni hatua tu moja kati ya hatua nyingi sana ya kubadilisha mfumo mzima, kwa sababu fikra za mtu, ideolojia ya mtu ni kubwa sana. Joe Biden ni kipenzi cha Wamarekani wengi, ni mliberali ambaye kwa tabia zake, kwa mwenendo wake anapendwa na watu wengi, lakini haiondoi maana ya kwamba yeye ni mzungu vile vile. Wengi waliongelea hayo mambo, mtu kwamba unaweza kuwa ni mtu mweupe lakini una fikra za kizungu, au kawa ni mzungu una fikra za mtu mweusi. Hayo pia yapo katika hali ya binadamu. Kwa hiyo matukio haya yanayotokea Marekani kwanza ni sheria yao ya ndani ina shida, kwa sababu inamlinda sana askari polisi Na hata watu mnavyokwenda barabarani kuonesha kwamba mmekerekwa, mnataka mabadiliko ya haraka, haiwezi kufanyika kama tunavyofanya Afrika huku. Mtu anaweza kuamua tu basi nimefuta sheria hiyo, imekuwa hivi. Kule wana mfumo ambao unamlinda askari katika kile anachokifanya. Kwa hiyo mimi napata tu uchungu kwamba ni kwa nini haya matukio yanatokea. Moja limetokea Mei, lingine limetokea sasa hivi, huenda lingine likatokea hapo katikati. Kwa nini hawa wazungu hawajifunzi kwamba watu wako barabarani wanafanya maandamano ya muda mrefu? Kwa nini linajirudia tukio la namna ile ile? Kwa hiyo kuna mengi unaweza kusema kisiasa yamejificha nyuma ya hayo yanayotokea. Tunaweza tukaliangalia tu kwa jicho la kawaida kwamba ni tukio la uhalifu wa kawaida, lakini matukio mengi ya kihalifu yanakuwa na ajenda nyuma yake, ajenda ambayo inaweza kuja kuwa revealed miaka hata 20 ijayo kwamba kilichofanyika pale kilifanyika kwa sababu ya 1, 2, 3, 4. Lakini mimi naona kabisa kuna connection ya hayo yanatokea na uchaguzi unaokuja kufanyika.
Uchaguzi unaokuja kufanyika. Bandio, nirejee tena kwako. Tumeona picha hivi punde hapa wakati tunaliongelea hili la vurugu za Marekani kwamba watu wanaingia mtaani wanaandamana, lakini pia wakati huo wanafanya matukio ya kihalifu, wanachoma magari. Kuna wakati mwingine unakuta bidhaa za watu zinaharibiwa na mali za watu zinaharibiwa. Hayo hawezi kufanya kwamba ionekane hata hizi harakati hazina maana, kwa sababu watu wanafanya matukio mengine ambayo pia hayakubaliki.
Moja, kuna ule msemo unasema kwamba majanga yanapozidi mioyo ya wanadamu inaota kutu. Kwa hiyo jambo la kwanza, jambo la hasira. Lakini pia kuna ule ukweli mwingine ambao wakati vurugu zimeanza mwanzo, utakumbuka hasa baada ya ile Black Lives Matter ilipokuwa imeanza, vurugu zilikuwa kubwa kuliko hivi sasa, kwa sababu kulifika kipindi wakasema kwamba kama wewe ni sehemu ya hii jamii na huoni kile ambacho sisi tunapigania, ina maana wewe ni sehemu ya ukandamizaji. Utakumbuka kile alichosema Desmond Tutu kwamba kama kuna ukandamizaji unaendelea, alafu ukikaa kimya, ina maana unakuwa umebaki katika upande wa oppressor, unakuwa umebaki katika upande wa mkandamizaji. Na ndicho ambacho kidogo inaonekana kwamba walihisi baadhi ya watu kwamba njooni mjiunge na sisi kama kweli mnakubaliana na hiki kinachoendelea. Kama hamjiungi na sisi katika hizi harakati, katika haya mambo yanaonekana, katika mtu kupigwa risasi, kama unavyoona sasa hivi mtu anapopigwa risasi mgongoni, risasi 7, sio 1 2 3, na hamna ambayo imepigwa, sio kwamba unampiga kwenye miguu asikimbie, la hasha, unampiga kwenye viungo ambavyo ama atakufa au ataathirika. Na kama mtu hapati nafasi ya kuja kutetea pamoja na sisi, ina maana na wewe ni sehemu ya ule ukandamizaji. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu katika namna ambayo sio sahihi sana, lakini kama nilivyosema tayari watu wameshapata hasira na hasira huondoa busara, ndio ambacho kimetokea. Watu wakaenda wakaanza kuchoma vile vitu katika kutuma ujumbe, na kwa namna moja ama nyingine huwezi kuita kwamba mafanikio, lakini iliweza kuonyesha ni watu kiasi gani watu wameghafilika, watu wamekerwa, watu wamekasirishwa na yale matukio, na iliweza kuamsha baadhi ya mazungumzo ambayo pengine asingeweza kuamka kama kila mtu angekuwa anatembea huko amefunga na barakoa yake ameshikilia bango.
Kiuchambuzi Bandio, unavyoitazama Democratic na Republican pamoja na wagombea wao ambao tayari wameshaidhinishwa na vyama vyao kuelekea katika uchaguzi wa Novemba, wanavyoibeba hii ajenda ya haki na za mtu mweusi zinatazamwa vipi kwa pande zote hizi mbili, jinsi ambavyo kila mmoja anaipigia chapua ajenda hii?
Unazungumzia uchaguzi kwa tiketi ya juu, tiketi ya rais, ndio? Yeah, kwa tiketi ya rais sasa hapo kuna mambo mbalimbali. Ukimwangalia Rais Donald Trump ameendelea kusisitiza kwamba all lives matters. Hakuna ubishi kuhusiana na hilo. Kwa hiyo kuna kisiasa kuna watu ambao wanakuta hawasemi, wanasema nusu kweli. Ni kweli kwamba all lives matters. Na ni maisha yote, na wanachotaka ni kwamba kwa nini tunasema Black Lives Matters kama kuna white life ambayo pia ina matter. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba white life haiko katika hukumu ama haiko katika kudhulumiwa, katika dhuluma kama ambayo iko katika watu weusi. Kwa hiyo ni kwamba katika kipindi hiki wanaposema Black Lives Matters hawasemi kwamba msijali kuhusiana na watu weupe. Lakini ukumbuke pia kwamba base ya Rais Donald Trump ni wale watu weupe na ambao wana chini, elimu ya chini, watu weupe wenye elimu ya chini na walioko mashinani. Na ni wale watu ambao katika mazingira ambayo kwa namna moja ama nyingine pia hawajajichanganya sana na watu weusi. Kwa kimtazamo, rais hataki kupoteza base yake. Democrat wao wanaizungumza sana swala zima la kujali watu weusi, japokuwa rekodi nayo inaonekana kwamba katika baadhi ya mambo hawajaonekana kwamba wamekuwa wakitetea sana kuhusiana na hili. Lakini katika swala la kampeni ambayo inaendelea hivi sasa katika kudai haki ya watu weusi, Democrat wanaonekana kulizungumzia sana, hata katika makongamano yao, convention ambayo imeisha, ungesikia zaidi masuala haya katika convention ya Democrat kuliko ya Republican, kwa sababu katika kama alivyosema na kama alivyosema hapo Godwin kwamba Biden pamoja na upande wake umekaa kiliberali zaidi na unapenda zaidi mazungumzo, wakati Trump yuko katika mfumo wa kihafidhina zaidi. Kwa hiyo ukiangalia katika hili tu kama ni kipimo kimoja cha uchaguzi, unaweza kuona kwamba Democrat wameelemea zaidi katika kusema kwamba wanataka suluhisho. Je, ni kweli kwamba wanataka au wanasema kwa sababu wanaamini kwamba ni sehemu ambayo imewakera watu na wao ni sehemu ya upinzani? Muda ndio ambao tutafsiri hilo.
Gondwe, Bandio anasema muda ndio ambao utatafsiri, lakini kuna ambao wana mashaka kwamba pengine ni kati ya ajenda ambazo zinaweza kumweka kitanzini.
Trump, kiuchambuzi unaitazama vipi?
Ni kweli siasa inaangalia opportunity, inaangalia ajenda gani ipo kwa kipindi hicho watu waichukue, kwa sababu ni lengo la siasa au vyama vya siasa ni kukamata dola. Kwa hiyo mnaangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kikawapatia kura. Kiuhalisia Wamarekani wanaweza wakaunganika sasa hivi kwa sababu ya ajenda fulani. Unajua watu tuna tofauti zetu, kuna wafupi, warefu, maskini, tajiri, lakini common problems, matatizo ya pamoja huwa yanawaunganisha watu na wakasahau matatizo yao binafsi. Kwa hiyo njaa inaweza ikawaunganisha maskini na tajiri. Dhuluma inaweza kumuunganisha mweupe na mweusi. Kwa hiyo pale tayari kuna ajenda moja ya kwamba kuna dhuluma. Kuna wanaomuona Trump kama mbaguzi, kuna wanaomuona kama mkandamizaji, kuna wanaomuona kama mtu mwenye shingo ngumu asiyetaka ushauri. Kwa hiyo weusi wana aspect yao wana kipengele chao cha kwamba sisi tunabaguliwa kwa misingi ya rangi, ndio maana tunadhulumiwa hivi. Lakini kuna maskini ambao kwenye nchi ya Marekani ambao wanaona matajiri ndio tabaka ambalo linaonekana ni bora zaidi. Kwa hiyo haya yote matabaka mbalimbali ya weusi, maskini, watu ambao wa kipato cha chini wanaunganishwa sasa na ajenda moja ya kumtoa Trump. Lakini Marekani siasa zao mara nyingi pia huwezi kuzitabiri sana. Tulikaa humu ndani na 2015 tukasema huyu bwana kwa njia yoyote hapiti. Tulishangazwa kuona kwamba ameweza kupita, Achilia mbali kwamba Hillary Clinton alikuwa na majority au kura nyingi.
Ameshinda.
Kwa hiyo uchaguzi unaokuja kutokea kwa sasa hivi, mimi ukiniambia nichambue, naona kidogo amekalia kutikavu kwa sababu ya haya mambo ambayo yamepewa kipaumbele, na tunamuona bado anatumia njia ya kihafidhina, ni mhafidhina ambaye hataki kubadilika. Yani bado anaamini kutumia nguvu hata pale ambapo haihitajiki. Tumeona ametumia jeshi la nchi katika kupambana na hii. Tunaona bado kauli zake zinaonyesha kwamba ameshupaa. Sasa hii inawafanya mpaka wazungu ambao walikuwa wanamsupport kuona kwamba tuko na aina ya mtu. Tumeona mpaka hata mtu memba wa familia yake anasema kwamba mtu huyu ni mtu hatari kuwa naye. Lakini bado ni kiongozi. Kuna faida ya kuwa umeshikilia dola na umeingia katika uchaguzi. Sasa siasa kama siasa ni jambo ambalo linagusa pande zote ikiwemo hiyo diplomasia. Tunaona hata kwa upande wa diplomasia uhusiano ambao Marekani inayo sasa hivi nje ya mipaka yake si mzuri sana. Na mdororo wa uchumi pamoja na vile vile swala zima hili la corona kama pandemic disease limeleta shida. Wengi wako barabarani kwa sababu wengine wamechoka kukaa ndani. Kwa binadamu ambaye unamfunga sehemu moja atatafuta uhuru, ndio hulka ya binadamu. Lazima atafute uhuru wa kuweza kutembea. Kwa kuna mwingine anakwenda nje kwa sababu kwanza amechoka kukaa ndani, lakini amepata sababu legal way ya kwenda barabarani kwa sababu anakwenda kuungana na wenzake, amechoka, anahitaji kitu fulani. Lakini tunaona vile vile non-violent struggle au kutafuta haki kwa njia ya amani kunaweza kubadilika kuwa kutafuta haki kwa njia ya vurugu. Na ndio tumeona sasa hiyo looting, kuvunja nini, kuharibu maduka ni ustaarabu ambao hatujauzoea kwa nchi kama Marekani. Tumezoea hiyo ikitokea Dar es Salaam hapa, kuna mtu ataenda barabarani kwa sababu anataka apate TV mpya. Lakini mpaka imefikia kwa Marekani, manake it's alarming, ni kitu ambacho kinatoa ujumbe kwamba kuna shida ambayo imejificha tofauti na hayo ambayo yanaonekana.
Asante sana Godwin Gondwe, mchambuzi wetu, lakini pia tunaye Mubelwa Bandio kutoka kule nchini Marekani, tukiangalia yale yanayojiri Marekani kuelekea uchaguzi mkuu wa Novemba. Mimi ni Remo Nyamwihula, hii Chekeche tutarejea hivi punde tu. Karibu tena katika Chekeche. Mimi ni Remo Nyamwihula na kikubwa tunaiangalia Marekani kuelekea uchaguzi mkuu wa Novemba 4 mwaka huu, uchaguzi ambao umezungukwa na ajenda mbalimbali. Tumeangalia swala zima la haki za mtu mwenye asili ya Afrika ama mtu mweusi, lakini pia tumemzungumzia kiongozi aliyepo madarakani hivi sasa Rais Donald Trump na changamoto ambazo zinamkabili katika kushughulikia swala hilo, na bado tumebakiza dakika chache za kuangalia masuala mengine ambayo pia yanajitokeza kuelekea wakati wa uchaguzi wa Marekani. Naye hapa Godwin Gondwe mchambuzi wetu, lakini pia mchambuzi wetu mwingine ni Mubelwa Bandio akiwa kule nchini Marekani. Bandio, nirejee kwako muda huu katika swala hili la kuelekea huu uchaguzi wa Marekani. Ajenda ya COVID-19 na yenyewe inajitokeza. Wapo ambao wanajiuliza, je, kwa nafasi ya urais wa Donald Trump amekuwa ni jemedali ama raia namba moja kweli wa kulishughulikia tatizo hili? Wengine wanamuona amepwaya na inaonekana kama pia linaenda kuamua katika uchaguzi huu wa Novemba 4 Marekani.
Tunarudi alipozungumza Gondwe hapo kwamba Baadhi ya vitu vinaweza vikawaunganisha watu. Hili halina mweusi mweupe, halina wafidhina, halina mtu wa mjini ama mashinani, wote kwa namna moja ama nyingine, hili limeathiri sana sana sana. Sasa kuna ukweli wa mambo kwamba Rais Donald Trump ametoa baadhi ya kauli na zile kauli zake za kihafidhina, kuna sehemu ambazo zilionekana kama vile anazitumia ambazo zimemwathiria kabisa katika kura za maoni, na kuna baadhi ya kauli ambazo pia alizitoa katika msimamo wake wa kihafidhina bado watu wanaamini kabisa kwamba zimembeba. Kwa mfano, baada tu ya kutokea kwa hili alianza kutoa zile kauli za kuishutumu China na kuita kwamba hii ni Chinese virus, ni kirusi cha Kichina. Baadaye akatumia kauli yake ambayo ni bado watu wanaamini kwamba ni ya kibaguzi na chuki, ya kusema kwamba ninafunga mipaka. Kwa wakati ule hakuonekana kuwa alikuwa anajua ni kitu gani alikuwa anazuia, zaidi ya kwamba alikuwa anataka kufanya kile ambacho alikuwa anaamini base yake itafurahi. Baada ya maradhi kufika, baadhi ya nchi kuanza kufunga na kufanya kama alichokifanya, anasema kwamba yeye alikuwa ni visionary, alikuwa ni mtu mwenye maono na aliyaona kabla. Lakini pia usisahau kwamba wakati huo walikuwa wanasema kwamba hiki ni kirusi cha China, hakitoweza kuja Marekani, hata kikifika ndani ya wiki kadhaa itakuwa kimekwisha kuondoka. Akawa anapingana na wataalamu walichokuwa wanamwambia na mambo yakaja yakalipuka. Kwa hiyo ukweli wa mambo ni kwamba anaonekana kwamba alishindwa kukimudu. Watu wanasema hivyo, na hata katika utetezi wao wanapotoa kuhusiana na swala kirusi cha COVID, cha corona, unaweza ukaona kabisa kwamba wanajaribu kupaka rangi kitu ambacho kwa hakika kilistahili tu kiwe kimetupwa, kwa sababu jinsi alivyo handle hii kitu haikuwa katika namna nzuri. Kwa hiyo ni ukweli kwamba kuna mapungufu mengi sana katika namna ambavyo aliweza kukabiliana na hii swala la corona, ni COVID-19, na kwa wengi, kwa sababu yamegusa maisha ya wengi, yameathiri. Sijui kama kuna nchi ambayo imeathirika hasa kiuchumi kama hapa nchini Marekani, kwa maana kwamba hivi tunavyozungumza bado tunalazimika kuvaa barakoa mnapotoka nje. Kuna baadhi ya sehemu ukikutwa hauna barakoa na kwenye bado unakuta unaweza ukapata athari, lakini watu wengi sana wamefunga huduma zao, watu ambao wanashughulika na masuala ya huduma kwenye masuala ya ndege, sisi kazini, layoff na vitu kama hivyo. Kwa hiyo uchumi umeathirika kwa namna kubwa sana na kwa namna ambayo pengine inaweza ikachukua miaka mingi, na bado wanaoamini kabisa kwamba usingefikia hapa, athari zisingefika hapa kama rais angeweza kuwasikiliza japo wataalamu ambao amewateua ambao walikuwa wakipingana nao kila mara. Kwa hiyo ipo namna ambayo inaonekana kabisa kwamba namna ambavyo Rais Donald Trump alichukulia na kulihandle hili swala ilikuwa ni mbaya, na ndio maana kwa Joe Biden inakuwa rahisi kusema tu kwamba mimi nitakapokuwa rais nitakuwa rais ambaye nitakuwa ninawasikiliza wataalamu, kwa sababu ni wao ambao wamesomea na wanaojua kuhusu hili na wanaopaswa kuwajibika. Sitofanya maamuzi kwa ajili ya kuifurahisha base yangu kama alivyofanya Rais Donald Trump.
Tulimsikia wakati fulani Trump akijinasibu na akiona kwamba amefanya maamuzi sahihi ya kuondoa ukaribu wake na uhusiano na shirika la afya duniani WHO, lakini Biden wakati fulani pia akasema kwamba mimi nitakapoingia ofisini katika zile siku zangu za mwanzo lazima niurejeshe uhusiano kama huu. Unaona kwamba ni kitu ambacho kinaenda kumbeba Biden kuhusiana na namna ambavyo mwenzake ameshughulikia swala hili.
Hapo sasa kuna changamoto kwa sababu kuna ukweli wa mambo kwamba Marekani inachangia kwa kiasi kikubwa sana ukilinganisha na nchi nyingine. Kwa hiyo ni kweli anachokizungumza Trump kwamba kwa nini na nchi nyingine nazo zisibebe huu mzigo, lakini pia watu hawaamini. Hapa ni katika vitu ambavyo pia watu wanaposikia watu wengine wamekufa kwa sababu shirika la afya limekosa fungu na hilo fungu lile ambalo lilitoka Marekani, wapo baadhi ya watu ambao inawakera. Kuna watu ambao wanaamini kwamba taifa ambalo limebarikiwa linastahili kuwasaidia watu wengine. Kwa unapoona baadhi ya watu wanakufa kutokana na vitu ambavyo si makosa yao, na hasa ukitambua nafasi ya Marekani kama ingeweza kuzuia hiyo jambo ambalo linawakera. Kwa hiyo ni kweli kwamba kama Joe Biden, kwa sababu ukumbuke Donald Trump yeye alitangaza kwamba Marekani itajitoa, lakini bado anatakiwa awe na mwaka mzima kabla hawajajitoa rasmi. Kwa hiyo katika kipindi hiki kama ataingia Joe Biden, anaweza akafuta ule mpango na bado Marekani itaendelea kuwa sehemu ya wanachama. Kwa hiyo kwa kiasi fulani wapo watu ambao wanaamini kwamba ile ni jambo mwafaka kiutu, japokuwa wale ambao wamebaki tu katika upande wa uchumi wanasema kwamba Marekani inaingia gharama kubwa kuliko watu wengine. Kwa hiyo wakati mwingine inategemea unamuuliza nani.
Gondo, inaonekana kwa mwelekeo huu ni kwamba Trump ana vitu vingi vya kukabiliana navyo mpaka kufika hiyo Novemba 4 watakapofanya uamuzi wa Marekani.
Ubaya ni kwamba ni vitu ambavyo alivitengeneza mwenyewe, si vitu ambavyo amevikuta tu. Hizo kauli chafu mbovu anazitengeneza mwenyewe. Hiyo hali ya kutengeneza uhusiano mbovu kati yake na nao watawala anatengeneza mwenyewe. Kwa hiyo anawapa kazi ngumu wale ambao wanamsapoti jinsi ya kuweza kumsafisha. Anafanya siasa ambazo ziliisha kipindi cha vita baridi, au siasa ambazo bado zimebaki kwenye nchi fulani ngumu ngumu Afrika na nchi ngumu ngumu ambazo ziko Latin America. Ni mtu ambaye anafuata falsafa ambayo tunasema sadism is inevitable when the situation is alarming. Roho mbaya haiepukiki pale ambapo hali inakuwa hauwezi kuicontrol. Ni mambo ambayo tunayafanya sisi Kwamba unaweza ukatumia nguvu kwa lengo la kuweza kuleta suluhu fulani, lakini kuna nchi ambazo tunasema tayari imeshastaarabika muda mrefu sana, ambapo kama nchi zinajipambanua ni nchi za kiliberali. Marekani inajiita ni father of liberalism on earth, nchi ya kiliberali ulimwenguni. Huwezi kufanya hayo anayoyafanya kwa sababu kuna mtu ni kweli anakusapoti, lakini kwa kauli yako moja umemwathiri mtu huyu, na kumwathiri mtu huyu umeathiri familia yake, umeathiri na jumuiya nzima inayomzunguka. Kwa hiyo bado naona ana kibarua kikubwa, ana mambo mengi sana ya kukabiliana nayo ambayo anaweza kumpa nafasi ya kuweza kushinda. Na yeye kupata hizo shida tayari zinampa mwenzake opportunity au chance ya yeye kuingia madarakani, kwa sababu kwanza ana rekodi nzuri ya kipindi kile cha miaka yake 8 ambayo alimsaidia Rais Barack Obama.
Pointi nyingine ya
Wamarekani waliunganika kati ya weusi na weupe, balance ilitokea pale, wakajisikia ni kitu kimoja. Lakini sasa hivi tayari tabaka moja linajiona limekuwa kubwa zaidi kuliko tabaka lingine. Kwa hiyo kuna shida, kuna mushkeli inaonekana.
Kwa dakika hizi mbili zilizosalia ni zigawe moja moja kwa kila mmoja. Nianze kwako Bandio. Pamoja na haya yote, bado Trump anapopanda majukwani anajitapa kwamba yeye ndo kuifanya Marekani kuwa kubwa tena, making America great again. Hili linampa nafasi ipi ya kuaminika zaidi kwa Wamarekani wenyewe ambao wanawahubiria na kusisitiza ujumbe huo?
Trump anahitaji base yake, anahitaji wale watu ambao hawakupiga kura miaka yote wakaja kupiga kura 2016. Anataka watoke na watoke wote, kwa sababu sasa anatambua kwamba ukiangalia takwimu ambazo zimetoka hivi karibuni zinaonyesha kwamba watu ambao walikuwa wakimuunga mkono zaidi ni watu weupe ambao hawana elimu ya chuo kikuu, na pia ukiangalia pia hiyo ni block ambayo ilikuwa inamuunga mkono. Na ukiangalia sasa hivi polls ambazo zimetoka zinaonyesha kwamba idadi ya waliokuwepo 2016 imepungua sana ukilinganisha na 2018. Idadi ya Walatino na watu weusi ambao wamepata muda nafasi kuingia katika kupiga kura imeongezeka sana. Wale watu ambao Trump alikuwa anaita kwamba ni base inaonekana wanazidi kupungua. Kwa hiyo anawahitaji wote waliokuwepo, lakini pia anahitaji na wale wengine ambao anaweza akawabadilisha. Lakini kwa bahati mbaya pia tumeweza kuona kwamba hata wale ambao walikuwa wakiunga mkono sehemu za Republican wapo ambao wamekuja sasa hivi, walikuwa wanamuunga wasaidizi wote, sijui wa John McCain, walikuwa wanamuunga Mitt Romney, walikuwa wanaunga wagombea pamoja na marais waliopita wa Bush, wote wameandika barua za wazi kumuunga mkono Joe Biden, wakisema kwamba hatukubaliani naye katika mambo mengi, lakini bado tunaamini kwamba ni mtu bora kuliko kuwa na Rais Donald Trump. Kwa hiyo Trump atasema chochote anachotaka kusema, ku make America great again, ku make America safe again, kufanya chochote ili aweze kuwapata wale waliopiga 2016 na pengine wengine zaidi, kwa sababu asipofanya hivyo ataanguka, kwa sababu kura 270 hataweza kuzipata mpaka akisha amepata wote wa awali na pengine wengine wa sasa.
Gonde, na kwako una lipi la kusema hapa?
Ni hulka yake. Kwa hiyo kubadilisha msimamo alioutumia mara ya kwanza ukamwezesha kushinda, kubadilisha kwa kipindi hiki ndio itamwangusha zaidi. Kwa hiyo kama anataka kuendelea kwenye siasa ni bora akawa na msimamo huo huo, kwa sababu ashajipambanua ni mtu ambaye ni kichwa ngumu. Analisimamia lile analoliamini, anaongea kile kinachomjia, na ndio kilimfanya akachaguliwa 2000 na ngapi hapo uchaguzi uliopita. Kwa kubadilisha gia sasa hivi kuanza kuwa sasa loyal wa Republican sio watu namna hiyo. Kwa hiyo msimamo anaotumia, msimamo atakaoamua kuchukua aendelee nao huo huo. Kama kushinda atashinda, kama kushindwa atashindwa, lakini kubadilika ni sawa sawa na kula matapishi yako.
Asante sana. Niwashukuru sana Mubelwa Bandio, tumezungumza naye kutoka huko nchini Marekani. Asante sana kwa wasaa wako na uchambuzi wako. Lakini pia nikushukuru Gordon Gonde ambaye tumekuwa wote hapa studio katika Chekeche tukiangalia uchaguzi mkuu wa Marekani ambao umezungukwa na mambo kadha wa kadha, kwa jinsi ambavyo tumeangalia swala la haki za mtu mweusi, ugonjwa wa COVID-19 na masuala ya uchumi wa Marekani kuporomoka. Mimi ni Remo Nyamwihula, mpaka wakati mwingine, asante.